Ni E News kubwa kuliko of course, na leo tuko na mkali wenu ni aje
Kama kawa sema comedian handsome boy, siku hizi wanaita mtoto wa nabii mkuu. Shauri yenu.
kiboko ya Baraka The Prince, maana umempanikisha, umemkera mpaka ameamua kukujibu, amekufuata mpaka DM kiasi kwamba ameona kwamba wewe akikuendea kwenye mitandao mtashindwana, kaja DM kabisa. Umefanya nini Baraka, kitu ambacho anakuazika jamaa na hasira mbaya sana yule?
Amna, Baraka kafeli, Baraka kafeli kwa sababu of course Baraka ni msanii mkubwa. Baraka mimi simpati hata theluthi, ni mkubwa, he is the biggest artist from Tanzania, East Africa kwa ujumla. Lakini Baraka anafeli kwa sababu ni mtu ambaye kwanza jeuri. Bro, Baraka ni jeuri. Yaani Baraka kwanza ni mtu ambaye anaweza kumwambia bwana nataka na appointment naye akakukalisha hata masaa 15. Inajulikana. Hii pia Baraka kuna kitu ilisambaa sana alimdisa Alikiba mbele ya mashabiki. Anafanyisha show gani niliona ile.
Ilikuwa Mwanza hiyo.
Hapo Mwanza mashabiki wanambia imba nyimbo na Alikiba, unahadisi mashabiki mbele, unasema bwana kwanza Alikiba mimi simpendi hivi na hivi. Alikiba bro, Alikiba ni brand kubwa. When I talk about Alikiba, talk about Tanzania country bro. Alikiba is the number one artist who is good sound. Kiingereza na mtihani sio unajua. Alikiba ni msanii ambaye ana vocal, he is a vocalist. Ukizungumzia wasanii tatu bora Tanzania, Alikiba yupo. Tumzungumzia Alikiba, tutamzungumzia Diamond, tutamzungumzia na akina Harmonize, tutamzungumzia na wengine wengine. Lakini Alikiba hawezi kumtoa. Alikiba ni msanii mwenye nidhamu. Ana sio mtu wa makiki makiki kama akina Diamond au akina Harmonize. Katulia kanyoka Alikiba, tunamdisa Alikiba hivi. Na mimi nikajisikia vibaya. Kwa hiyo nikamwambia ndugu yangu vipi hivi na hii bwana naye nikaona katukana mitusi imekubwa kama Baraka nini. Nikasema kwa sababu watu weusi wako sawa kiakili. Mtu yote mweusi hawezi kuwa sawa kiakili. Serious nakwambia.
Kwa kimsingi ni kwamba tunaweza tukasema sawa, Baraka akafanya hivi. Unaona hisi ni kitu gani sahihi? Kwa sababu stori za Baraka kuonekana hana nidhamu zimekuwa ni nyingi sana.
Nishakusikiaga bila shaka.
Watu wengi wamekuwa wanasema hivyo. Tunafanyaje fanyeje? Kwa sababu wewe ukimwangalia Baraka, nini tunamsaidia? Ana kipaji, tunamsaidia vipi ili tuweze maintain status yake, vitu vingine viendelee?
Mimi nakwambia kitu cha kweli bro, kitu cha kweli. Mimi nina maono, I have vision, na maono ya kiroho na kinini, nakupa kodi. Kuna wasanii ambao wana kipaji lakini kuna unajua uchawi upo bro, mimi nakupa kweli uchawi upo kabisa, mimi nakwambia, mimi nishakushuhudia uchawi upo. Wakati mwingine mtu anakuloga kutokana na kitu chako. Mfano kama Chid Benzi. Chid Benzi ni msanii mkubwa sana wa hip hop. Lakini kipindi kile alivyokuwa anaonekana basi tumia madawa sijui hivi na hivi, kwa watu wakamlogea mule mule Chid Benzi. Kwa hiyo kama kile kinachokifanya kwa bangi au madawa. Sio kama Baraka the Prince. Baraka the Prince ni msanii mzuri sana. Lakini anahitaji maombi makubwa sana. Anahitaji maombi makubwa sana Baraka the Prince. Yaani inawezekana na dudu wa waganga, bia atafute sehemu aombewe kanisani, labda mfano mpeleke Arusha kule kwenye
Na hicho ndo kilimfanya akakufuata DM, kwa sababu ulisema kwamba ana matatizo ya akili. Kwa hiyo akakufuata akamwambia, "Bla, mimi nina matatizo ya akili vipi?" Kwa sababu kwenye maelezo yake pale nimesoma ile message bla bla ziko nyingi, akasema hatuna mazoea hayo na kutaniana na kuongea vibaya kwenye media.
kweli.
Be careful man. Acha kunizungumzia kama unamzungumzia dash dash fulani, unasikia mazoea ya hivyo siyataki.
Sasa unaona mtu kama maisha zako tumeanza kwa message kama hizo.
Hataki mazoea.
Sasa mimi na mazoea naye Baraka mimi zanidi chochote kwa uensam. Umeona bwana sio anazidi kwa kitu gani? Anazidi chochote Baraka, ila nimwambia haiko sawa kiakili, anabidi akaombewe. Baraka the Prince haiko sawa kiakili, stress of life. Kwa sababu Baraka the Prince alikuwa msanii mkubwa sana. Kila mtu anajua Baraka nyimbo zake, alikuwa hit. Baraka alikubali, alisainiwa hadi lebo moja na Alikiba, alikuwa Rockstar, just imagine.
Rockstar.
Lakini sasa hivi Baraka wapi? Baraka sasa hivi unaambiwa anazulumu hadi madereva wa Uber Baraka. Story yake tunayo. Baraka na anaita mademu, kodi boda, kwa mademu geto kwake, kodi boda boda, kodi pikipiki, mademu wanakuja, Baraka anafungia ndani, anafunga mlango, wanapiga hodi boda boda mpaka basi. Inajulikana, inaonekana. Baraka anakopa hadi mademu. Baraka ana maisha. Baraka sasa hivi ana maisha magumu bro. Na kwetu tuseme kwa sababu gani? Kwa sababu tunafanya hizi sanaa, tunajiachia, tunaona tushamaliza. No, tunafanya sanaa lakini be humble, be charm. Yani kuwa humble kwa kila mmoja, kuwa humble kwa kila mtu ambaye bila kujua kama huyu nani, lakini no, lakini Baraka ilifika wakati Baraka kila mtu anamvimbia, haitakiwi.